Tunatakiwa tufanye kitu walau 1% towards our goal. Yaani mtu ambaye alijaza hapa, kwa mfano hizi changarawe ndogo ndogo, haimaanishi kwamba ni lazima awe na hela yote ili ajaze changarawe zote, si ndio? Leo anaweza akajaza hapa, kesho akajaza pale, kesho akajaza pale. Na akifanya hivyo, kwa mfano amejiwekea target, mwezi wa kwanza nitajaza portion hii, mwezi wa pili portion hii, mwezi wa tatu portion hii. Inamaanisha mtu huyo mwisho wa mwaka atakuwa amemaliza eneo lote. The same applies kwenye goal. Kila siku tunapoamka, tunapofanya activities zetu, lazima tujiulize ni nini ambacho tunafanya siku ya leo kwenda towards our goal. Na tafiti zinasema ukiwa unafanya 1% improvement kila siku, mwisho wa mwaka utakuwa na 37% ya improvement, ambayo ni kubwa sana. Kwenye namba inaweza ika sound kidogo, lakini ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba kila siku tunaenda a step towards our goal. Kwa mfano, goal ni kufungua biashara, kwa mfano labda ya nguo, sawa? Ile tu kutoka hapa kwenda kwenye duka la nguo la mtu mwingine, kumuuliza labda nguo hii ni shingapi, hii ni shingapi, hii ni shingapi, tayari hiyo ni step towards your goal. Sawa? Tuseme kwamba nataka kufungua labda duka kule mwisho, hii ndo njia yangu ambayo napita kila siku. Pita katika maduka, sio kwamba utatumia hela extra, sio kwamba utauliza maswali ambayo yatahitaji ukae na mtu masaa 2, lakini hiyo ni hatua ambayo inakupeleka kwenye goal ambayo unataka kuifikia. Kwa kila asubuhi ambapo tunakuwa sasa, ndio maana tulianza na exercise ya kupaona mwisho, alafu tunakuwa sasa tunaenda polepole kufikia kule mwisho, kwamba unajua target yako ni fulani. Inamaanisha kila siku utakuwa na uwezo wa kujipangia kwamba leo nitafanya moja, kesho nitafanya mbili, kesho kutwa nitafanya tatu. Na hii ni muhimu sana kwa sababu mara nyingi nitaendelea na pipi. Sawa. Kwa sababu mara nyingi sana unakuta kama goal tunaojiwekea ni kubwa, au kwa mfano tukiongelea biashara, mara nyingi tunasubiri tupate mtaji wa kutosha ili tuanzishe biashara. Lakini ni muhimu sana kujitahidi kufanya vile vitu ambavyo havihitaji wewe kutumia resources, especially money, kwa mwanzoni. Ndio maana kama mfano mimi nataka kuwa public speaker, nitajitahidi labda kipindi hicho sina hela za kutosha, nitajitahidi niangalie kwamba Mr. Rodrick ana event gani ya bure, ili mimi resources yangu ambayo nitaitumia itakuwa ni nauli ya kunitoa kwangu, kunipeleka na kunirudisha. Sawa. Tuna MB, tuna simu, tunatumia MBs kila siku, Instagram, TikTok and whatsoever. Lakini we can use the same amount of MBs kuchagua kile kitu ambacho kinaendana na ile goal yetu. Kwa yote inatokana na why. Labda mimi nataka nifungue duka la nguo. Naweza nikaangalia ni muuzaji labda Kevin Kibenje huwa ana post sijui ukitaka kununua nguo ununue nguo fulani. Yaani kuna zile elimu ambazo anazitoa. Kwa lile lile bando ambalo ungeweza kumtumia message rafiki yako unaendeleaje, mkachat for half an hour, the same bundle unaweza ukaitumia kuongeza knowledge. Kwa hiyo tujitahidi zaidi kufocus kwa kutumia vitu ambavyo havitupinch sana, vitu ambavyo tunavyo, muda wetu tunao, lakini pia resources kama bando la simu. Kwa hiyo kuanzia leo nawapa chachu kwamba tutumie bando letu kusearch vitu ambavyo vinaendana na goal yetu. Na tunaweza tukajiwekea kila asubuhi usikilize hata 30 minutes ya kitu ambacho kinakupeleka towards your goal. Kolamu inayofuata hapo ni support system kama ambayo nimeongelea, nitaongelea na accountability partner kwa pamoja. Huyu ni mtu ambaye atakuhold accountable. Kwa hiyo kwenye kuchagua support system, of course ni wale ambao wanakuwa karibu na wewe, lakini accountability partner hakikisha ni mtu ambaye anaweza akakupigia simu akakuuliza umefikia wapi. Ulisema leo unaenda kwenye ile ofisi kupeleka proposal, umeshapeleka? Sawa, haujaweza kutengeneza. Hata mimi ni accountability partner siwezi kutengeneza. Na kuelekeza kwa fulani, atakuelekeza, lakini kama umeshindwa hii tarehe, leo ni tarehe 18, hakikisha by tarehe 20 umeshafika. So accountability partner inabidi tuchague vizuri mtu ambaye tuseme anatumudu. Sawa, anaweza kutupeleka kule ambapo tunaelekea, na si lazima awe family member. Sawa, kwa sababu mambo yanaweza yakaingiliana. Haya, lakini sasa hapo tutaenda kwenye hii exercise ambayo tutaenda kufanya. Tutajidivide kwenye groups, nadhani tupo around 23. Tuweke namba, tutajidivide tu kwenye group tatu ili kuweza kudiscuss kwa undani.
Kwa sababu kuna uwezekano mkubwa nimeeleza, lakini kuna vingine ambavyo ni muhimu zaidi tu share ili tuweze kupata clarity ya nini ambacho tutakiandika. Kwa hiyo tutahesabu moja, moja, mbili, tatu. Namba moja watakuwa moja, namba mbili watakuwa group pili, namba tatu watakuwa group ya tatu. Na